Coming from victim to a victor.
Nataka kuongea kuhusu kutoka katika hali ya
Like coming from somebody who is like a sinner
kwa mfano kutoka kwa mtu kama mtenda dhambi
or coming from a failure
ama kutoka katika mahali pa kushindwa na kukua katika ushindi.
to a victor. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
When we talk about victims,
Tunapoongea kuhusu muhusika,
I hope you understand what we are talking about.
ninajua kwamba unaelewa kile ambacho tunaongea kuhusu.
Somebody who is a victim is wanted.
Mtu ambaye ni muhusika ni mtu ambaye anahitajika, anatafutwa.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
When you go to police stations, you will see they have placed a picture
Unapoenda katika kituo cha polisi utapata kwamba kuna picha imewekwa ya watu fulani na wameandikwa kama wanatafutwa.
of somebody or some people, and it is written wanted. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
It means it is somebody who has done something wrong.
Inamaanisha ni mtu ambaye ametenda kosa.
Praise Jesus.
Haleluya.
So we are talking about from victims to victors.
Kwa hivyo tunaongea kuhusu kutoka katika kushukiwa na kuwa mshindi.
There was a time that we were victims.
Kuna wakati ambao tulikuwa washukiwa, tulikuwa tuna dhambi, tulikuwa tunatafutwa.
We were sinners. We were wanted. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
But the Lord came and changed our story.
Bali Bwana alikuja akabadilisha historia zetu.
We were not worth living.
Hatukuwa tunastahili kuishi, hatukustahili maisha mazuri, hatukustahili kupata kazi nzuri,
We did not deserve good life. We did not deserve good jobs. We did not deserve good relationship with the people.
hatukustahili kukuwa na uhusiano mwema na watu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because we were victims.
Kwa sababu tulikuwa washukiwa.
The devil had put us into captivity,
Shetani alikuwa ametuweka katika ufungwa na tukawa sisi ni washukiwa.
and we were the victims. Praise Jesus.
Haleluya.
So when we are talking about victims, you understand what we are talking about.
Kwa hivyo tunapoongea kuhusu washukiwa, mnaelewa kile ambacho tunaongea kuhusu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
I was just trying to explain to us, when we talk about victims, what do we mean?
Nilikuwa najaribu tu kueleza tunapoongea kuhusu shukiwa, basi tunamaanisha nini?
Somebody to open the book of Romans chapter 8 from verse 37.
Mtu afungue kitabu cha Warumi 8 kuanzia 37.
Quickly open the book of Romans
Haraka upesi, fungua kitabu cha Warumi
chapter 8
mlango wake ni wa 8 na mstari wake mdogo wa 37.
and verse 37. And the Bible says, no, despite all these things, overwhelming victory is ours through Christ who loved us. And I am convinced that nothing can ever separate us from His love. Death can't, and life can't, the angels can't, and the demons can't. Our fears for today, our worries about tomorrow, and even the powers of hell can't keep God's love away. Whether we are high above the sky or in the deepest ocean, nothing in all creation will ever be able to separate us from the love of God that is revealed in Christ Jesus our Lord. That is the main scripture that we are going to look at.
Huo ndio mstari mkuu ambao tunaenda kushughulikia.
Somebody to open the book of John 3:16.
Mtu mmoja akafungue Yohana 3:16.
I know some of us are familiar with the verse.
Ninajua wengine wetu tunajua huo mstari,
And we sometimes we wonder when somebody is preaching about John 3:16.
na wakati mwingine tunashangaa wakati mtu anahubiri kuhusu Yohana 3:16,
You feel that you have crammed it and you understand.
unahisi kana kwamba umeishika na kuelewa vizuri.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
But I want us to understand and know that the word of God is new every day.
Na ninataka tukaweze kuelewa kwamba neno la Bwana ni mpya kila siku.
So the book of John 3:16,
Kwa hivyo kitabu cha Yohana 3:16
and my focus in the verse 17.
na mtazamo wangu yu katika mstari wa 17.
So let's start and say the Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, so that everyone who believes in him will not perish, but have eternal life." Verse 17, God did not send his Son into the world to condemn it, but to save it.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
The Bible says that for God so loved the world.
Biblia inasema kwamba kwa jinsi hii Bwana alivyopenda ulimwengu,
The Lord loved the world.
Bwana aliupenda ulimwengu.
Despite everything that God can do,
Kando na chochote ambacho Mungu anaweza fanya,
God can do everything.
Mungu anaweza fanya kila kitu.
Is it?
Je, ni kweli?
Praise Jesus.
Haleluya.
He is above everything.
Yeye yuko juu ya kila kitu.
He is above every spirit.
Yeye yuko juu ya kila roho.
He is called the Father of the Spirit.
Yeye anaitwa Baba ya roho.
He can command anything and we listen to him.
Anaweza amrisha chochote na ikaweze kumtii.
That's why the Israelites in the wilderness, he could speak to the water,
Na ndiyo maana Waisraeli pale jangwani wangeweza kuongea na maji,
and the water could listen to the Lord.
na maji yangeweza kumtii sauti ya Bwana.
Praise Jesus.
Haleluya.
So despite all the authority that the Lord has,
Kwa hivyo hata kama kuna mamlaka yale yote ambayo Mungu ako nayo,
the Bible says in the book of John 3:16
maandiko yanasema katika Yohana 3:16
that he loved the world.
ya kwamba alipenda ulimwengu, na kwa sababu aliupenda ulimwengu,
And because he loved the world, the deep love that he has for us
ya kwamba ile upendo wa ndani ambao ako nayo na kwetu
made him to send his only begotten Son.
ikamfanya atume mwanawe mmoja wa kipekee.
Praise Jesus.
Haleluya.
He is sending to the victims because we had wronged the Lord.
Anatumia waathiriwa kwa sababu tulikuwa tumemkosea Bwana.
Praise the Lord.
Haleluya.
And there was no one to be blamed.
Na hakukuwa na yule kulaumiwa.
Praise Jesus.
Haleluya.
Can we imagine if Adam could ask for forgiveness instead of blaming Eve?
Hebu jaribu kufikiria ikiwa Adamu angetubu badala ya kuweka lawama kwa mkewe Hawa.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
We could have been forgiven and there could not be death.
Tungesamehewa na hakungekuwa na maafa.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
But because of blame game,
Lakini kwa sababu ile michezo ya kulaumiana, Bwana asifiwe, ya kwamba Adamu alikuwa ndiye kiongozi,
praise the Lord, Adam was the leader. He was to tell Eve the direction
ilikuwa apatiane Hawa mwelekeo
that my father instructed me like this,
ya kwamba baba yangu alinielekeza hivi,
but whatever you are bringing to me
lakini kile unachoniletea mimi
is it contrary to his word.
ni tofauti na ni kinyume na neno lake,
So because of the authority that is bestowed upon my life,
na kwa sababu ya mamlaka ambayo imetiwa ndani mwangu, ninakupatia mwelekeo
I'm giving you direction that this is not the way of my father,
ya kwamba huu sio njia ya baba yangu, na basi tunastahili kwenda katika hii njia.
and we should go this way. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
But because of pride, because of ego,
Lakini kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya ile mazoeano, na kwa sababu ya hali ya kupuuza,
and because of ignorance, Adam decided to get into the ways of Satan.
Adamu akaamua kujiingiza katika mienendo za shetani.
Praise Jesus.
Haleluya.
We don't say that we don't need to listen to maybe our wife.
Hatusemi ya kwamba hatufai kusikiza wake zetu,
But you need to know the word of God.
lakini unastahili kujua neno la Mungu,
What the Lord instructed you to do.
kile Bwana alikuelekeza ukafanye.
Anything that is contrary to the word,
Chochote ambacho iko kinyume na neno
you have to correct it in love.
unastahili urekebishe kwa upendo.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
And so Adam failed as a man.
Na kwa hivyo Adamu akaanguka kama mwanaume na akaamua kufuata njia za shetani.
And he decided to follow the ways of the devil. Praise Jesus.
Haleluya.
And instead of going down and kneeling down to the Lord and repent,
Na badala ya kuenda mbele za Mungu na kunyenyekea na kutubu, kwa sababu ya kiburi
because of pride, he decided to blame his wife.
aliamua kulaumu mke wake.
And that's how some of us are.
Na hivyo ndivyo wengine wetu tuko.
We have been praying for God to bless us with something.
Tumekuwa tukiomba Bwana tubariki na kitu, tunasema
We are saying that the Lord, the child that you blessed me with,
ya kwamba Bwana, mtoto uliyenibariki naye,
it is too cold, I cannot come to the service.
kuna baridi sana, siwezi enda katika ibada.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
And so Adam decided to tell God that, Lord, the woman that you gave me,
Kwa hivyo Adamu akaamua, akaambia Bwana ya kwamba Bwana, mke ulionipa
she's the one who has made me to fall.
yeye ndiye ambaye ameniangusha.
Praise Jesus.
Haleluya.
That's how some people are.
Hivyo ndivyo wengine wapo.
Praise the Lord.
Haleluya.
I thank God because this sermon is connected to leadership.
Ninashukuru kwa kuwa ibada hii imeunganika na uongozi,
And we have started a season of praying about leadership.
na tumeanza msimu wa kuombea uongozi.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
And so as a leader, you have to Know where you stand.
Na kwa hivyo kama kiongozi lazima ujue mahali unasimamia.
And this one applies to all sons of the Lord.
Na hii inaendea kwa watu wote wa Mungu.
When I'm talking about the sons in the kingdom of God, sons apply to women and men.
Ninapoongea kuhusu wana katika ufalme wa Mungu, wana inaashiria wake kwa waume.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
And so even as a woman, there is a leadership in you.
Na kwa hivyo kama mke uko na uongozi ndani mwako.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
In the church and everywhere you are, you have been called as a leader.
Kanisani na mahali popote ulipo umeitwa kama kiongozi.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Among the people who are not born again,
Katikati ya wale ambao hawajazaliwa upya, wewe umeitwa kama kiongozi.
you have been called as a leader. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
And so when something comes like the one that came to Adam,
Na kwa hivyo kitu kikuja kama lile lililompata Adamu.
praise Jesus, will you bring a blame game?
Haleluya. Je, utaleta mchezo wa kulaumiana?
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
And so when Adam blamed Eve,
Kwa hivyo wakati Adamu alimlaumu Hawa, hapo ndio mahali aliangukia.
that is where he failed. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
And the Lord came to realize that this person,
Bwana akakuja kuelewa kwamba huyu mtu
he has forgotten my instruction.
tayari amesahau mwelekeo wangu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
He has forgotten what I need to, my desire for him.
Ameshasahau tamanio langu kwake.
Praise Jesus.
Haleluya.
And so he failed.
Kwa hivyo akawa ameanguka
And Adam became a victim.
na Adamu akawa mwathiriwa.
Praise Jesus.
Haleluya.
And when he became a victim,
Na wakati alikuwa mwathiriwa,
every generation of Adam
kizazi yote ya Adamu
was born sinners.
pia wakazaliwa wakiwa tena dhambi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And sin became so more and more in the world.
Na dhambi ikawa imekuwa kubwa na kuongezeka zaidi duniani.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
And when we came as another generation,
Na tulipokuja kama kizazi kingine,
because Adam was a victim,
kwa sababu Adamu alikuwa mwathiriwa, kwa sababu ya ile laini ya damu, tukazaliwa sisi pia tuna dhambi.
because of the bloodline, we were born victims. We were born candidates.
Tukazaliwa pia sisi tukiwa wanafunzi wa dhambi.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And that's why when a child is born,
Na ndio maana wakati mtoto anazaliwa,
they are born as victims.
wanazaliwa kama waathiriwa.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
You can buy something for a child
Unaweza mnunulia mtoto kitu
as a dad.
kama baba,
A child who is still young, maybe like an example, we have Gabriel,
mtoto mdogo kama yule Gabriel kwa mfano,
who has not moved to towns, he has not known so many things.
ambaye hajatembea, hajui mambo mengi.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
And then as a father, you bring a gift to him
Na sasa kama baba unamletea zawadi
in the evening when you come from work.
jioni unapotoka kazini,
And then maybe you give that child some sweets.
kwa mfano unampatia switi, baada ya kumpatia unamwambia
After giving him, you tell him, now can you share it with me?
sasa shiriki pamoja nami.
Most of the children, because of sinful nature
Watoto wengi kwa sababu ile hali ya dhambi ambayo tulizaliwa ndani, anaweza kataa.
that we were born with, he may refuse, praise Jesus, to share it with you.
Bwana asifiwe. Kushiriki na wewe.
Praise the Lord. And so we were born victims.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo tulizaliwa tukiwa waathiriwa.
Praise the Lord. And now we were victims of failures.
Bwana asifiwe. Na sasa sisi tukawa waathiriwa wa kukosa kufaulu.
We were failures.
Sisi tulikosa kufaulu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Because we did not follow the ways of the Lord.
Kwa sababu hatukufuata mwelekeo wa Bwana,
Or our fathers did not follow the ways of the Lord.
ama mababa zetu hawakufuata njia za Mungu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Is somebody getting what we are talking about?
Je, kuna mtu anaelewa kile ambacho tunasema?
Is the Spirit of the Lord speaking to someone?
Je, Roho wa Bwana anazungumzia mtu?
Praise Jesus, church.
Haleluya.
Praise the Lord.
Haleluya.
And so we need to know where we came from.
Kwa hivyo lazima tujue mahali tulikotoka,
That it is by the grace of God
ya kwamba ni kwa neema ya Bwana
that the Lord has saved us.
ndipo Bwana akatuokoa.
And so the Bible says that by showing the love,
Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba kwa kutuonyesha upendo
He gave His only begotten Son.
akatuma mwanawe mmoja wa kipekee.
Praise the Lord.
Haleluya.
For God to save us,
Ili Bwana akaweze kutuokoa.
the Lord did not just say that I love you,
Bwana hakusema tu kwamba nawapenda, bali alituonyesha upendo
but He showed us the love by giving us His Son.
kwa kutupa mwanawe.
Praise Jesus. He has given us His begotten Son.
Haleluya. Ametupatia yule mwanawe mmoja wa kipekee.
And the Bible says in part
Na Biblia inasema katika sehemu la pili,
so that everyone who believes,
ili yeyote atakayeamini,
it doesn't matter where you come from,
haijalishi mahali unatoka,
where you come from, Asia
iwe unatoka kule Asia ama hapa Afrika.
or African, praise Jesus.
Haleluya.
The Bible says that anyone who will believe
Biblia inasema kwamba kwa yeyote atakayeamini ndani yake, huyo hataangamia, bali atapata uzima wa milele.
in him will not perish, but have eternal life. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Verse 17, the Bible says, God did not send his son into the world to condemn it, but to save it.
Mstari wa 17 Biblia inasema Mungu hakutuma mwanawe hapa duniani ili akaweze kuhukumu, bali kwa ajili ya kuiokoa na kukomboa.
Today I want you, everyone under the sound of this voice,
Leo nataka kila mmoja ambaye yuko chini ya sauti
you have this one in your mind as a memory verse in the book of John chapter 3 verse 17.
uweke hii katika akili zako, kama memory verse katika kitabu cha Yohana 3:17.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
For God did not send his son
Ya kwamba Bwana hakutuma mwanawe ili akaweza kuhukumu ulimwengu, bali alimtuma ili akaweza kuukomboa ulimwengu.
to condemn the world, but he sent him in order to save the world. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
And so you need to walk with this one
Kwa hivyo lazima unastahili kutembea na hili
as somebody who has been transformed.
kama mtu ambaye amegeuzwa.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
The Son of God was not sent to condemn the world.
Mwana wa Mungu hakutumwa ili akaweze kuhukumu ulimwengu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
The people who persecuted Jesus,
Wale waliomhukumu Yesu, wale hawakuelewa sababu ya kutuma mwana wa Mungu hapa.
they did not understand why the Son of God was sent. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
They thought he was sent to oppress the people.
Kwa hivyo walifikiria kwamba alituma ili akaweze kunyanyasa watu.
They thought he was sent to come and destroy their leadership.
Walifikiri alituma akaweze kuharibu uongozi wao.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
They thought he came to come as the president.
Walifikiri alikuja awe kama rais,
Because most of them, they were after leadership.
kwa sababu wengi wao walikuwa wanatazamia uongozi.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
But now the Bible says that he did not send his son to come and condemn the world,
Lakini sasa Biblia inasema ya kwamba hakutuma mwanawe akaweze kuhukumu ulimwengu, bali alimtuma akaweze kuukomboa.
but he sent him to come and save it. And that's why today we can walk.
Na ndio maana leo tunaweza tembea
We can walk proud of ourselves,
tukiwa
proud in the Lord.
tunajivunia katika Bwana.
Praise Jesus.
Haleluya.
Because we have been saved.
Kwa sababu tumeokolewa.
Praise Jesus.
Haleluya.
And so it means
Kwa hivyo inamaanisha
when you are a victim and you say you are born again,
ikiwa wewe ni mwathiriwa na unasema umezaliwa upya, kuna tatizo.
there is a problem. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
You know, there are some people, they say they are born again,
Kuna watu ambao wanasema kama wamezaliwa upya, lakini pia ni waathiriwa.
but they are victims. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
You are a victim and the Son of God came for you.
Wewe ni mwathiriwa na mwana wa Mungu alikuja kwa sababu yako.
There is a problem.
Kuna tatizo.
For you to receive Christ,
Ndiposa ukaweza kupokea Kristo, unaamini.
you believe. Praise Jesus.
Haleluya.
And you confess by your mouth.
Na unakiri kwa kinywa chako.
Praise Jesus.
Haleluya.
That Jesus Christ is the Lord of your life.
Ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yako.
And so when you are a victim, praise Jesus, there is a problem.
Kwa hivyo ikiwa wewe ni mwathiriwa, haleluya, kuna tatizo.
Ask your neighbor, are you a victim?
Uliza jirani yako, wewe ni mwathiriwa?
Are you a victim
Wewe ni mwathiriwa
or a victor?
ama wewe ni mshindi?
You know, there are some people when they walk in the streets or go to work,
Kuna watu wanapotembea pale njiani wakienda kazi,
and then you meet the people of the world, and then they start making stories
wanapatana na watu wa dunia, wanaanza kupiga gumzo
that life is so hard.
kwamba maisha ni ngumu,
And it's like you love that story even more than the one who started it.
na ni kama sasa wewe unavutiwa na hiyo story kuliko hata aliyeianzisha, na wewe nawe umeokoka.
And you are born again. Praise Jesus. You know, I'm trying to explain how victims operate.
Bwana asifiwe. Ninajaribu kueleza jinsi waathiriwa wanavyofanya vitu vyao.
They are the people who will always complain.
Ni wale ambao watakuwa wanaishi tu katika kulalamika,
They say that earth is hard.
wanasema dunia imekuwa ngumu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
They are the people who blame the government.
Hao ndio wale ambao wanalaumu sana serikali, kwamba hii serikali, haleluya, hii serikali.
That this government, praise Jesus, this government, are you playing a blame game?
Unacheza mchezo wa kulaumiana.
Praise Jesus.
Hallelujah.
You are a man, you know very well that you need to provide.
Wewe ni mwanaume, unajua kwamba unastahili ujukumike.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
I heard somebody saying
Nilisikiza mtu akisema
that, okay, the guy had married the first wife,
huyo mtu alikuwa ameoa mke wa kwanza,
and unfortunately the first wife died.
na kwa bahati mbaya mke akawa amekufa,
And then he got married to another one, of which there is nothing wrong.
akapata mke mwingine ambayo hapo haina tatizo.
Praise Jesus.
Hallelujah.
But there is something he started saying
Lakini kuna kitu alianza kusema ambaye ilifanya nikaweza kushangaa, na ni mtu ambaye ameokoka.
that made me wonder. And he's somebody who is born again. Praise Jesus.
Hallelujah.
He said that when I had the first wife,
Alisema wakati nilikuwa na mke wa kwanza
things were moving well.
mambo yalikuwa yanaenda tu vizuri.
Praise Jesus.
Hallelujah.
I could get jobs.
Ningepata kazi,
Things were working for me.
vitu ilikuwa inaenda vizuri.
But since I married this other one,
Lakini tangu nioe huyu mwingine mambo hayako sawa.
things are not right. And now it reached a time he started fighting with the wife.
Ikafika wakati akaanza kupigana vita na mke.
Since you came into this place,
Wewe tangu kuja hapa
things are not working in this house.
vitu haviendi vizuri.
Praise Jesus.
Hallelujah.
And you will find this is the same person
Utapata huyu ndio yule mtu ambaye alikujia mchungaji, akaambia mchungaji,
who came to pastor and told pastor, now the first wife died.
sasa mke wa kwanza ameaga,
The Lord has shown me a vision.
na Bwana amenipa maono na nimeona mtu
And I've seen somebody. And it seems this one was made for me.
na ni kama huyu ndio alikuwa awe wangu.
I don't think for the first one was not the right one.
Sifikiri hata kama wa kwanza alikuwa wangu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Now this one is real.
Sasa huyu sasa ni kweli.
I've seen a great vision.
Nimeona maono kuu.
Praise the Lord. And now pastor, there are some things pastor cannot control.
Bwana asifiwe. Na sasa kuna vitu vingine mchungaji hawezi kaweza kubadilisha.
He will just support you, advise you.
Yeye atasimama tu na wewe akupatie mawaidha.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Because it is between you.
Kwa sababu iko katikati yenu.
And the issues of love, you need to get into it with wisdom.
Na masuala ya mapenzi lazima uingie pale ndani ukiwa na hekima yetu.
As a third party.
Wewe kama mtu wa tatu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
So this person will say that this one is the best.
Kwa hivyo huyu mtu anasema tu huyu ndiye bora.
Praise the Lord.
Amen.
But when with the wife now,
Lakini na mke sasa
they are fighting.
wanapigana.
You are the one who has caused the problems.
Wewe ndio umeleta haya matatizo.
And maybe it's the one
Na pengine
who has not stood in the ways of the Lord like before.
huyu mume ndiye hajasimama katika njia za Mungu kama jinsi awali.
And so as a leader, he has failed.
Kwa hivyo kama kiongozi ameanguka.
Praise Jesus.
Hallelujah.
Always a good wife
Kwa wakati mwingi sana mke mwema
will always wait for a direction from the husband.
atakuwa anangoja muongozo ama mwelekeo kutoka kwa mume.
And when waiting for a direction from the husband,
Na tunapongoja mwelekeo kutoka kwa mume,
it is only a husband who is practicing leadership,
ni mume tu ndiye anashughulika katika uongozi,
not any other husband.
sio mume mwingine yeyote.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
If you are somebody who cannot practice leadership,
Ikiwa wewe ni mtu ambaye huwezi jaribu katika uongozi,
I'm telling you, these ladies are wise.
nakwambia hao na dada wako na hekima.
If they can't share with you,
Ikiwa hawezi shiriki na wewe,
they will look for a way.
watatafuta njia nyingine.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
To bring a direction and order.
Ya kuleta mageuzi hapo na mapinduzi.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
And so you need to be wise as a leader.
Kwa hivyo lazima ukuwe na hekima kama kiongozi,
Not to become a victim and you claim that you are born again.
sio kukuwa mwathiriwa halafu unakiri kwamba umezaliwa upya.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
And so when we come back to what we are talking about,
Kwa hivyo tunaporudi kwa kile ambacho tunaongea kuhusu kama watoto wa Mungu,
so as children of God, we need to know that there was a transformation.
lazima tujue kwamba kulikuwa na mageuzi,
And you need to ask yourself this question,
na lazima ujiulize hili swali:
that as I listen to this sermon,
ninaposikiza hii ibada, mimi najipata sehemu gani?
where do I fall? If you are born again, are you still a victim or you are a victor?
Ikiwa umezaliwa upya, je, wewe bado ni mwathiriwa ama wewe ni mshindi?
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Where do I fall as a wife?
Mimi najipata wapi? Mimi kama mke najipata wapi?
Where do I fall as a husband?
Kama mume?
Praise Jesus.
Hallelujah.
As a firstborn, where do I fall?
Mimi kama mzaliwa wa kwanza najipata wapi?
Praise Jesus.
Hallelujah.
Praise the Lord. The Lord has made you a leader.
Bwana amekufanya uwe kiongozi.
But if you are a leader who is a victim,
Na ukiwa kiongozi ambaye ni mwathiriwa,
then everyone that you are leading,
basi yeyote ambaye unamuongoza,
if they are not victims, soon they will be victims.
ikiwa sio waathiriwa, basi hivi karibuni watakuwa waathiriwa.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
When you are leading people,
Ikiwa unaongoza watu,
you need to know that there is a character that they may develop that comes from you.
lazima ujue kwamba kuna tabia ambayo unaweza kuwa nayo ambayo inatoka kwako.
Praise Jesus. The other time we were talking with some few servants of God.
Bwana asifiwe. Kuna wakati fulani tulikuwa tunaongea na watumishi fulani,
And we were saying that if somebody is full of bitterness,
na tukawa tunasema ikiwa mtu amejawa na ukali,
that person need not to preach for a while.
huyo mtu hafai kuhubiri kwa muda fulani,
Because when you stand here with bitterness,
kwa sababu unaposimama pale na ile ukali,
you will inflict the spirit to the people,
utaingiza ile roho ndani mwa watu hata bila kuwekelea mikono.
even without laying the hands. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
So when the Lord makes you to be a leader,
Wakati Bwana anakufanya uwe kiongozi,
there is a power and authority that is bestowed in you.
kuna ile nguvu na mamlaka ambayo inatiwa ndani mwako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let us go back to the book of Romans and now talk about the victors.
Turudi katika kitabu cha Warumi na sasa tuongee kuhusu washindi.
We have understood about the victim.
Tumeelewa kuhusu waathiriwa.
Praise the Lord.
Haleluya.
And what made us to be victims before.
Na kilichotufanya tuwe waathiriwa pale awali.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
That moved God to send his son
Ambaye ikafanya Bwana atume mwanawe akaweza kukomboa maisha yetu.
to save our lives. And now where we are moving to, we are moving to another level in the spiritual realm,
Na sasa mahali tunaelekea, tunaingia katika level ingine katika ulimwengu wa kiroho,
where we are not talking the language of failures,
mahali sasa tuongee kuhusu maneno ya kushindwa,
but we are talking the language of victors.
lakini tunaongea kuhusu lugha ya ushindi.
People who have been lifted by the Lord.
Watu ambao wameinuliwa na Bwana,
People whom their voices have been magnified by the Spirit.
watu ambao sauti zao zimetiwa nguvu na Mungu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
That when we speak, no one shall silence our voice.
Tunapoongea hakuna yule ambaye tunanyamazisha.
Even the government shall not silence our voice.
Hata serikali haiwezi nyamazisha sauti,
But our voice shall be magnified by the Spirit.
na sauti yetu itawekwa kuu na Roho,
Because we are no longer intimidated.
kwa sababu sasa hatutishiki tena.
We no longer fear anything.
Sisi hatuogopi chochote tena.
We are no longer victims.
Sisi sio waathiriwa tena.
We are no longer candidates of sin.
Sisi sio wanafunzi wa dhambi tena.
We are not captive of the devil.
Sisi sio wafungwa wa shetani.
We are no longer sinners.
Sisi sio watenda dhambi.
But the Lord has saved our lives.
Lakini Bwana amekomboa maisha yetu.
Now there is a language of the victor,
Sasa kuna ile lugha ya mshindi na kuna ile lugha ya walioshindwa.
and there is a language of the failures. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
If I'm talking to victors, can you appreciate Jesus?
Ikiwa naongea na washindi, wapigie Yesu makofi.
If I'm talking to victors, I want to hear shout to Jesus.
Nataka kusikia sauti kubwa kwa washindi.
Praise the Lord. And now we are different people.
Haleluya. Na sasa sisi ni watu tofauti.
Praise Jesus.
Haleluya.
The book of Romans again, chapter 8.
Kitabu cha Warumi 8.
Chapter 8.
8.
Just the verse that we read before.
Warumi 8:37.
Chapter 8, verse, it was verse 37.
37.
The Bible says, one more time, let me start from 36, that even the scriptures say, for your sake we are killed every day. We are being slaughtered like sheep. Verse 37, no, despite all these things, overwhelming victory is ours through Christ, who loved us. Praise Jesus.
Amen.
Jesus Christ loved us.
Yesu Kristo alitupenda
When we were victims, we did not know the right direction to follow.
wakati tulikuwa waathiriwa. Hatukujua njia inayofaa kufuata.
Praise the Lord. We were lost in sin.
Tulipotea katika dhambi.
Some of us, we were drunkards.
Wengine wetu tulikuwa walevi.
We could do whatever our mind tells us.
Tungefanya chochote ambacho tunataka.
The devil could just command us and we go.
Shetani angetuamuru na tukaweza kufuata.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
We could just steal.
Sisi Tu.
Praise the Lord.
Haleluya.
We could do things that does not glorify the Lord.
Tungefanya chochote ambacho haipatii Bwana utukufu.
We were leaders maybe somewhere, and we could oppress people.
Tulikuwa viongozi mahali na tungenyanyasa watu.
Praise Jesus.
Haleluya.
We don't pay people the way it should be.
Hatunakosa kulipa watu katika njia inayofaa.
We don't treat people because we are above them.
Hatushughulikii watu vizuri kwa sababu tuko juu yao.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
It is not all about sexual immorality.
Sio kuhusu tu ile masuala ya ngono na usherati,
But there is a character that when you have it,
bali kuna tabia ambayo unakuwa nayo ambayo inakufanya unakuwa mwathiriwa,
you become a victim. The character that is not of the Spirit.
tabia ambayo si ya kiroho.
I want us to look at the characters
Nataka tukaweze kuangalia zile tabia
before we come to the book of Romans chapter 8.
kabla tujaenda katika kitabu cha Warumi 8.
There's somewhere in the book of Galatians.
Kuna kitu katika kitabu cha Wagalatia.
Somebody open the book of Galatians.
Mtafungue Wagalatia.
Galatians chapter 5.
Wagalatia 5.
The Bible says, Galatians chapter 5 verse 8, 19. When you follow the desires of your sinful nature, when we talk about sinful nature, this is a victim.
Tunapoongea kuhusu ile hali ya dhambi, inaongea kuhusu uathiriwa.
Praise Jesus. The Bible continues and says, your lives will produce these evil results.
Bwana asifiwe.
The Bible says, number one, sexual immorality. You understand what sexual immorality is?
Unaelewa dhambi ya usherati?
Praise Jesus. Even just desiring
Hata kutamani tu
somebody's wife or somebody's husband, that is sexual immorality.
mke wa mtu ama mume wa mtu, hiyo ni dhambi ya usherati.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
We talk about all kinds of sins.
Tunaongea kuhusu dhambi zote.
Praise the Lord.
Haleluya.
You dress in a way that you want to seduce people.
Unajivalia katika njia ya kuingiza watu kwa dhambi.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Ladies, when you dress in a way to seduce,
Wanadada, mnapovaa kwa ile njia ya kuvutia mtu,
it only belongs to your husband.
ni ya mume wako peke yake.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Those miniskirts, you need to use them in your bedroom.
Zile skati fupi fupi unafaa kuvitumia kwa nyumba yako peke yako.
When you expose yourself when you are walking in the streets,
Wakati unajiachilia hivyo uchi, unatembea njiani,
you are exposing your husband's body.
wewe sasa unajaribu kuonyesha watu mwili wa mume wako.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Because two shall become one.
Kwa sababu wawili watakuwa mmoja.
And so when a man, you are walking with your chest outside,
Kwa hivyo kama mwanaume ukitembea na kifua tupu, wewe sasa unashusha chini mume wako.
you are degrading your wife. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
And so all these things, they are surrounded in sexual immorality.
Kwa hivyo hivi vyote vimewekwa chini ya ile dhambi ya zinaa.
That some people, they just think that it is an act.
Watu wengine wanafikiri tu ya kwamba ni tendo.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
But when we talk about the seduction that comes from hell,
Lakini tunapoongea kuhusu ile roho ya kutongoza inayotoka kuzimu, Bwana Yesu asifiwe, ile ni hali ya dhambi.
praise Jesus, it is a sinful nature. You are a victim.
Wewe ni mwathiriwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You are not a victor.
Wewe sio mshindi.
When you are doing that, you are a victim.
Unapofanya hivyo wewe ni mwathiriwa.
You are somebody who is already married.
Wewe ni mtu ambaye yuko kwa ndoa.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
And you still want to make other men to desire you.
Bado unataka kufanya waume wengine wakutamani.
Or you are a man, you still want to make some ladies to admire you.
Ama wewe ni mwanaume unataka kufanya wanawake wengine wakutamani.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Respect your spouse.
Ukaweze kuheshimu mume ama mke wako.
Tell your neighbor, respect your spouse.
Ambia jirani yako, mheshimu mchumba wako.
Respect your spouse. I can't hear your voice.
Sisikii sauti yako. Ambia jirani kwa sauti. Wengine wanaogopa kusema.
There are some people even they flirt with other ladies.
Kuna watu wengine ambao unapata wanazoeana sana wanadada wengine.
I'm very sorry. The Spirit of the Lord is just leading me to talk about it, please.
Poleni, lakini ni Roho Bwana ndiye ananielekeza nikaweze kueleza
That you have some girlfriend that you left long time ago and now you are married.
ya kwamba ulikuwa na mwanadada fulani, ulikuwa naye katika uhusiano, sasa hivi umeoa.
Now you are with your wife, you are married.
Sasa uko na mke wako umeoa.
And you tell her, I miss those days with you.
Na unamwambia nina
Praise Jesus. You miss those days with her.
Unatamani sana zile siku zilizopita.
Praise Jesus. I love the way you used to dress.
Nafurahia sana na napenda jinsi ambavyo ulikuwa unajivalia.
Be careful.
Makinika sana. Kwa mwangalifu.
Praise Jesus.
Hallelujah.
We don't expect somebody who is not a victim to behave like that.
Hatutarajii mtu ambaye sio mwathiriwa akuwe na tabia kama hiyo.
You are still desperate.
Wewe bado unaishi katika upweke.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Somebody is wondering now you have come out of topic.
Sasa mtu anashindwa, ametoka katika lengo.
We are still talking about the word.
Bado tuko tu kwa neno.
Praise Jesus. And now, because of time, let's move on.
Bwana asifiwe. Kwa sababu ya wakati tusonge mbele.
The Bible said that then you won't be doing. No, sorry. I was in verse. It was chapter 5 of verse 19.
Verse 19.
Thank you. Impure thoughts. You are just thinking things that are not existing.
Wewe kwa akili zako unafikiria vitu ambavyo havipo, vitu vichafu.
Impure thoughts. You think how you can go and destroy your brother.
Wewe unafikiria tu jinsi ya kuangamiza ndugu yako.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Impure thoughts.
Ile mafikirio mabaya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Let me just help you in 1 minute.
Wacha nikusaidie kwa dakika moja.
In the book of Romans chapter 12 verse 1, verse 2.
Warumi 12:1 na mstari wa kwanza na wa pili.
When you are struggling with the impure thoughts, the Bible says
Ikiwa wewe ni mtu ambaye una nia safi na mawazo
that do not conform to the standard of this world.
ya kwamba usijishushe katika viwango vya hii dunia.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
But transform your mind
Bali ukaweza kugeuza akili zako na neno la Mungu.
with the word of God. Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
The Bible continues and says, eagerness for lustful pleasure, idolatry, participation in demonic activities, hostility, quarreling, jealousy. You are somebody who is just hostile.
Wewe ni mtu ambaye wewe ni mkali tu.
You just don't want people in your place.
Wewe hautaki hata watu karibu na wewe.
There are some bosses, sometimes we get to some homes.
Kuna matajiri wengine unapoingia kwa nyumba yake,
We are going maybe to work in the homes.
unaenda kwa mfano kufanya kazi.
Praise Jesus. And then sometimes you can work there for 1 week.
Bwana asifiwe. Na wakati mwingine unaweza fanya kazi wiki mzima.
And there's somebody who once asked me, I don't know, we were with one of our fellow here.
Tulikuwa na mmoja wetu hapa siku moja nikaulizwa, na akauliza, kwa hili boma tangu tukuje hakuna wageni.
And he asked, in this home, since we came, there are no visitors. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
There are some homes, people are full of hostility.
Kuna boma lingine kuna wamejawa na ile ukali, ni watu wakali zaidi.
They are hostile. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
They don't want to interact with other people.
Hawataki kushirikiana na watu wengine.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
So as a people of God, we have to come out of such kind of characters
Kwa hivyo kama watoto wa Mungu lazima tuondoke katika tabia kama hiyo,
if we call ourselves victors.
ikiwa tunajiita washindi.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
And now finally,
Na sasa mwishowe
there is something in the book of Romans chapter 8
kuna kitu katika kitabu cha Warumi 8
that I want us to look at, and the Spirit of the Lord shall help us.
ambaye nataka tukaweza kuangalia na Roho Bwana atatusaidia.
The Bible says that despite all these things,
Biblia inasema ijapokuwa kuna hizi changamoto,
overwhelming victory is ours through Christ,
lakini ushindi kuu zaidi ni sehemu yetu katika Kristo aliyetupenda,
who loved us. And I am convinced
na nimeshawishika
that nothing can ever separate us from his love.
ya kwamba hakuna chochote ambacho kitatutenganisha na upendo wake.
Death can't,
Hata kifo haiwezi, na pia uhai haiwezi.
and life can't. And so when Jesus came for us,
Na kwa hivyo wakati Yesu alikuja kwa ajili yetu,
our lives were transformed.
maisha yetu yaligeuzwa na tukatoka kuwa waathiriwa na tukawa washindi.
And we came from victims and we became victors. And now anytime and every place that we go,
Kwa hivyo wakati wote na mahali popote tunakokwenda
we walk as victors.
tunatembea kama washindi.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
We don't walk our heads bowed down,
Hatutembei kama tumeinamisha vichwa vyetu,
but we walk as victorious people.
bali tunatembea kama washindi.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
It does not mean that when we are in salvation, we shall not pass through some problems.
Haimaanishi ya kwamba tunapokuwa katika wokovu ya kwamba tunapitia katika changamoto fulani, matatizo yanaweza kuja,
The problems may come. But now the difference between you and the person who is A victim
Lakini tofauti yako wewe na yule mwathiriwa
is that the problem finds you in Christ.
ni ya kwamba tatizo inakupata ndani ya Kristo, lakini kwa mwathiriwa
But for the victim, the problem finds them when they are in hell.
tatizo inawapata wakiwa kuzimu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
There is a big difference between the person who is a victor in Christ
Kuna tofauti kubwa kati ya yule ambaye ni mshindi katika Kristo
and somebody who is a failure in the world.
na yule ambaye ameanguka na yuko duniani.
Sometimes they seem to be moving well and doing good.
Wakati mwingine wanaonekana kuwa wanaendelea vizuri,
But when you are somebody who has known Christ,
lakini ikiwa wewe ni mtu ambaye unamjua Kristo,
you have to change how you live your life.
lazima ubadilishe jinsi ya kuishi katika maisha yako.
You have to change your language.
Lazima ubadilishe maongezi yako.
You don't need to speak like the people of the world.
Haufai kuongea kama watu wa dunia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But speak like somebody who has been given victory.
Lakini ongea kama mtu ambaye amepewa ushindi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If the Lord has not given you what you desire,
Ikiwa Bwana hajakupa kile ambacho unatamani,
you need to continue trusting in Him.
unastahili uendelee kumwamini
That even though He has not done it,
ya kwamba ijapokuwa hajalitenda, ninajua Mungu wangu, ninajua kile ambacho amefanya awali, kile alichokifanyia watumishi wake, na nimeyaona kwa macho yangu, na nimeyashika kwa mikono yangu, na nimeona kile Bwana amefanya.
I know my God. I know what He has done before. What He did to His servant. I've seen with my eyes. I've touched with my hands. And I have seen what the Lord has done. And so it doesn't matter how long it is taking, but my name is a victor.
Kwa hivyo haijalishi muda gani itachukua, lakini jina yangu mimi ni mshindi.
My name is not a failure, but my name is a victor.
Majina yangu si ya kushindwa, bali jina langu ni mshindi.
Somebody say, my name is a victor.
Mtu aseme jina langu ni mshindi.
My name is a victor.
Jina langu ni mshindi.
I am a victor in the Lord.
Mimi ni mshindi katika Kristo.
I shall come out victorious in the name of Jesus.
Nitainuka kuwa mshindi katika jina la Yesu.
Praise the Lord.
Haleluya.
We came out of the trouble.
Tulitoka pale katika matatizo.
Praise Jesus.
Haleluya.
For me, I see a difference.
Mimi kwangu ninaona tofauti.
Praise the Lord.
Haleluya.
The time I did not know Christ and the time I've known Him.
Wakati sikuwa nimemjua Kristo na wakati nimemjua, mimi sijui sehemu yako.
I don't know about you. Praise Jesus.
Haleluya.
I don't know whether you can see a difference.
Sijui kama wewe pia unaweza ona tofauti.
There is a change.
Kuna tofauti.
Praise Jesus.
Haleluya.
So you have to come out of the mentality of the people of the world
Kwa hivyo lazima utoke katika akili za watu wa dunia
and start walking like somebody who has been transformed.
na uanze kutembea kama mtu ambaye amefanyiwa mageuzi.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
You are the person who need not to go to the hospital.
Wewe ndio yule mtu ambaye hufai kwenda hospitalini,
And then when you come back, maybe you went to visit somebody who was sick.
alafu ukirudi, pengine ulienda kuona mgonjwa hospitalini,
And then you come back and tell us,
unarudi unatuambia
with that situation,
na ile hali yule tayari ameenda,
that is gone. He's gone.
yule ameenda.
I'm telling you the truth.
Nawaambia ukweli, yule ameenda.
Even now, I think even he has already gone.
Hata pengine aliondoka tu nyuma yangu.
There is somebody who is born again.
Huyo ni mtu ambaye ameokoka.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Imagine you are somebody who maybe you are the one who is sick.
Pengine wewe ndio mgonjwa,
Somebody has come to visit you in the hospital.
mtu amekuja kutembelea hospitalini
And they always come with fruits and good things.
na wanakujanga na matunda na vitu vizuri.
But after leaving,
Baada ya kuondoka,
comes to Steve, man of God, we need to open WhatsApp group.
ananikujia, mtumishi wa Mungu, tunafaa tufungue WhatsApp group.
We have a funeral.
Tuko na matanga.
That is a failure.
Huyo ni mtu ambaye ameanguka, ameshindwa.
Sometimes when they speak, they think there are people who have made it.
Wakati mwingine wakiongea, wanaongea ni kana kwamba wameshafaulu.
Praise Jesus. That they have made it in life.
Bwana asifiwe. Ya kwamba wamefaulu kwa maisha.
They are prophesying.
Wanatoa unabii,
But they forget they are prophets of doom.
lakini wanasahau ya kwamba hao ni wale manabii wa Baali.
You prophesy about death.
Wanatoa unabii kuhusu kifo.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
The languages that must not come out of your mouth.
Kuna maneno ambayo hayafai kutoka kinywani mwako.
Praise Jesus.
Hallelujah.
More so, as an individual, as we are finished,
Sana sana tunapomalizia,
there are things that you don't need to speak to yourself.
kuna vitu ambavyo haufai kujiambia.
Praise Jesus. It doesn't matter what you are going through,
Bwana asifiwe. Haijalishi kile ambacho unakipitia,
because you are no longer failure.
kwa sababu wewe sasa, wewe sio mshindwa,
You are no longer a failure.
wewe haujashindwa.
Praise Jesus. Praise the Lord.
Hallelujah.
But you are a victor.
Bali wewe ni mshindi.
Praise the Lord.
Hallelujah.
You keep on saying, with this job,
Kila wakati unasema na hii kazi
hey, I don't see.
sioni,
It's all about trouble.
ni matatizo tu kila wakati.
And then you start admiring other people, how they are doing well with the kind of the jobs that they have.
Unaanza kutamani kazi za wenzao jinsi wanavyoendelea nazo vizuri.
And then you magnify the problems.
Sasa unaanza kutukuza ile tatizo,
And the problems take the position of God.
na tatizo inachukua nafasi ya Mungu.
After the problem has taken the position of God,
Wakati tatizo imechukua nafasi ya Mungu, ndio maana unapata mtu
that's why you see somebody having a problem is going to seek the kingdom of hell.
kuna tatizo, anaenda kutafuta suluhisho katika ufalme wa kuzimu,
Because he has allowed the problem to take the position of God.
kwa sababu ameruhusu tatizo ichukue nafasi ya Mungu.
Praise Jesus. When you have allowed that to happen,
Bwana asifiwe. Ikiwa umeruhusu hilo litendeke,
you will not go and consult God.
sasa wewe hautaenda ukaweza kuhusisha Mungu.
You will go and seek for help from the witchcraft
Wewe utaenda utafute usaidizi kutoka kwa waganga na ufalme wa kuzimu.
and the kingdom of hell. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
But if you refuse to magnify the problem
Lakini ukikataa kutukuza tatizo na umtukuze Bwana, basi utaenda kumtafuta Yesu.
and magnify Jesus, then you will go and seek for Jesus. Praise the Lord.
Haleluya.
And that's when you will start thanking God for what he has already done.
Na hapo ndipo utaanza kumshukuru Bwana kwa kile ambacho amekifanya.
But when you magnify the problem,
Lakini unapotukuza tatizo,
you will forget about whatever the Lord has done.
wewe utasahau chochote ambacho Bwana amefanya.
Do you see how the devil misused the minds of the people?
Je, unaona jinsi shetani anapoteza akili za watu?
Praise Jesus.
Haleluya.
Somebody rise on your feet.
Mtu inuka kwa miguu zako.
And I want us to make some powerful declaration.
Nataka tukaweze kukiri maneno fulani.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
In 3 minutes that we have ahead of us,
Kwa dakika 3 ambazo tuko nazo,
that according to the word of God in the book of Romans chapter 8,
ya kwamba kulingana na neno la Mungu Warumi 8:36-7, ya kwamba sisi ni washindi, kwamba sisi ni washindi.
that we are conquerors, that we are victors. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
The Bible says in the book of Romans chapter 8 and verse 11,
Biblia inasema katika kitabu cha Warumi 8:11
that the Spirit of God who raised Jesus Christ from the dead
ya kwamba Roho Bwana aliyemfufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu inaishi ndani mwako.
lives in you. Praise Jesus.
Amen.
This is the word of God.
Hii ni neno la Mungu.
The Spirit of God that raised Christ from the dead,
Roho Bwana iliyemfufua Kristo Yesu kutoka kwa wafu anaishi ndani mwako,
He lives in you. And just as He raised Christ from the dead,
na sawa na jinsi alivyomfufua Yesu atakupa uhai kwa huo mwili wako,
He will give you life to your mortal body by this same Spirit living within you.
na kwa huyu Roho ataendelea kuishi na wewe.
And so if you are full of fear,
Kwa hivyo ikiwa wewe unaishi na uoga,
you don't have the Spirit of the Lord.
basi wewe hauna Roho wa Mungu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
If you feel you are a failure,
Ukihisi kana kwamba wewe umeshindwa,
you only need the Spirit of the Lord.
wewe unastahili upate Roho wa Mungu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
And somebody, I want you just to follow this prayer after me.
Basi nataka mtu akaweze kufuata haya maombi nyuma yangu.
As we lift up our hands, we are declaring this by faith.
Tunapoinua mikono zetu juu, tunaamrisha hii kwa imani,
And if maybe you doubt, we will carry the faith for you.
na ikiwa pengine unashuku, tutakusaidia kuinua imani kwa neema ya Bwana
By the grace of God and the anointing that He has bestowed upon His servants,
na upako ambao umeutia ndani mwa watumishi wake.
I want us to make this declaration.
Nataka.